Funga ya Arafa inatakiwa kufungwa siku ambayo mahujaji wanasimama katika viwanja vya Arafa.
Lakini na mimi nasema wazi kwamba watu wafunge siku ya kisimamo cha Arafa. Wanachuoni wengi wa sasa wamepitisha kwamba kwa sababu jambo lile ni sisi kutaka kushirikiana nawe kule, basi je, tufunge tarehe 9, tufunge siku ya kisimamo? Sawa, tufungeni siku ya kisimamo. Takbir.
لكن في يوم عرفة يتبع الحجاج الذين هم في يوم عرفة، ويوم عرفة له فضائل. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء عرفة. وهذا عام ليس فقط لمن كانوا في ساحة عرفات في أرض عرفات، بل هو عام لجميع الناس. قال: خير الدعاء دعاء عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. فالذي يظهر لي والله تعالى أعلم أن عرفة يكون متوافقا مع أهل مكة مع الحجاج، والله أعلم.
Sheikh anasema ya kuwa Arafa ni kufata Makka. Arafa anasema ni moja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema dua bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Inatakiwa isome katika siku ya Arafa, ni dua ambayo mimi nimeisema na mitume kabla yangu wameisema, ni la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sheikh anasema hii ni am, haihusu dua hii wasome mahujaji tu, hata sisi ambao hatukwenda Maka siku hiyo tunatakiwa tufunge na tusome sana nyiradi hii na adhkari hii na dua hii. Dunia nzima tunatakiwa kufunga siku ambayo mahujaji wanasimama Arafa kule Makka. Nadhani mmemuelewa ndugu zangu.
Leo nina angalizo tu. Angalizo langu linatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Hili ulimwengu mzima halina khilafu kwamba baada ya Arafa ni Eid. Waislamu nielewe, hatutaki vitu vya kuficha wala vitu vya kupiga hivi na hivi, na hatumuogopi mtu. Sisi tunaeleza Uislamu, la nakhafu ahadan fil Islam. Ala haki, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki inakaa juu, haikaliwi juu. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi.
Ukweli wa mambo, watu wote ulimwenguni wanalazimika kama wanataka sunna ya siku ya Arafa, lazima wafunge siku wanaosimama mahujaji Arafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza Arafa ni moja. Tanzania hakuna Arafa, Uganda hakuna Arafa, Mwanza hakuna Arafa, wala Kenya wala wapi wala Somalia wala nchi yote. Arafa ni moja tu basi. Watu wote wanalazimika kama wanataka siku hiyo, ambapo mtu akifunga siku hiyo anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita na yanakuja. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema saumu yaumu Arafa yukaffiru sanatain madhiya wa mustaqbala, anasamehewa madhambi yaliyopita na yanayokuja. Lakini huwezi kupata msamaha huo, watu washaondoka, wewe ndio unafunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiwanja ni kimoja tu, wala hakuna khilafu. Asiseme mtu kuna khilafu katika jambo hilo. Tumejaribu kuuliza masala haya mahali katika wanazuoni wa nchi kubwa nyingi za Kiislamu duniani kwamba Arafa ni moja tu, ni Makka, na anayetaka sunna hiyo afate Makka.
Suala hili ni suala la kisheria. Unaposema Muharram ni msomi, lakini si mwanasheria. Kwenye hili anatakiwa lazima arejee kwa wanasheria.
Naam.
Lazima arejee kwa nani?
Wanasheria.
Wanasheria wanasemaje? Leo tunao wanasheria kadhaa ulimwenguni wanalizungumzia hili jambo kwamba halina ikhtilafu kwa wanawachuoni. Anakuja mtaalamu wa aliyesomea masala ya dawa, anasema kuna ikhtilafu, anatoa vitabu. Nidhamu hii katika sheria hakuna, na ndiko tulikofeli Waislamu. Fundi baskeli kweli ni fundi, lakini fundi baskeli anakwenda kukagua injini ya gari, anatoa maelezo kwenye injini ya gari. Ndiko tulikofeli Waislamu. Funga ya Arafa haina ikhtilafu, fikra za watu zipo.
Kama watu wanajua maana ya ikhtilafu, wallahu a'lam.